Si ulisema utanipenda sana,
Ima, imekuwaje tena?
Nimemtafuta ba mdogo ili nipate msaada wake, lakini mpaka dakika hii hakuna nilichokipata. Buda, unajua Dishani ametoka kwa sababu yangu.
Najua. Kwa hiyo umepanga kufanya nini?
Sina cha kufanya zaidi ya kwenda kumtafuta mimi mwenyewe. Nitamfesi huyo mtekaji uso kwa uso.
Ima, huyo mtu ana bastola. Hauwezi kwenda peke yako.
Buda, sasa nifanyaje? Kwa sababu kila mtu amenikataa. Unataka niende polisi?
Hapana. Hayo mambo ya polisi hayo ndo ameleta mtifuano wote huu. Ninachomaanisha, kama umeamua kwenda, basi twende wote.
si ulisema utanipenda sana.
Sawa.
Sasa mbona meli yetu inazama?
Lakini si leo usiku. Wewe lala hapa. Asubuhi ukicha tutaenda wote.
Si ulisema utanipenda sana, sasa mbona meli yetu yazama? Si ulisema utanipenda sana, sasa mbona meli yetu yazama? Si ulisema utanipenda sana.
Samahani, naweza kuwafahamu?
Mimi naitwa Zuberila,
Zubelila?
mfugaji wa mbwa.
Mbwa gani hao?
Nafuga mbwa wengi sana, lakini kuna mmoja wao ni muhimu sana kwangu. Chado.
Chado?
Mimi ndiye niliyemfundisha kuwinda, na mimi ndiye niliyemlisha mpaka akawa mbwa, na mimi ndio ninayemtumia kwenye windo langu mpaka leo.
Kwa hiyo unataka nini kwangu?
Nataka mbwa wangu.
Mbwa wako?
Kama una shida na mbwa, fuga wako. Siwezi kufuga mbwa nikamfundisha alafu akatumike na mtu mwingine.
Umenifuata hapa kunitisha?
Kama ningekuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kukutisha, singepata nafasi ya kuniuliza hilo swali. Nimekuja kukukumbusha tu, kila mtu ana kitu anachokipenda kukilinda na kukithamini. Kwa hiyo acha tamaa na vitu vya watu. Kieleacho ujue kimeundwa.
Jogoo hafi kwa utitiri. Sio na wasiwasi, uko na jabali la majabali, kila kitu kiko sawa.
Wewe ni rafiki yangu na unafahamu fika ukiwa na shida mimi lazima nitajua. Kiukweli leo umekuwa umenywea sana, mithili ya ngoma iliyopasuka. Mimi nimekuzoea ukiwa na mizaa, tunazungumza, tunafurahi, lakini leo sioni hiyo hali. Hebu niambie shida ni nini?
Unajua nini bro? Wahenga walisema kuwa mchelea mwana kulia hulia yeye. Hapo zamani nilikuwa nikimuona mtu analia kwa sababu ya mapenzi, nikazani ni dhaifu, lakini leo hii na mimi pia nimeionja chumvi ya moyo.
Acha bana, kumbe mambo ni mazito hivyo.
Mazito? Hapana, haya sio mazito brother, haya yamezama mpaka chini ya bahari. Nilimpa funguo wa moyo wangu, nikazani yeye anahitaji sehemu ya kuishi, lakini kumbe yeye alikuwa anatafuta tu sehemu ya kujistiri ili kujikinga tu na mvua kwa wakati ule.
Unajua mimi sio mbora sana wa kushauri mapenzi, kwa sababu nikishauri mapenzi ni sawasawa na jaribu kufuta mchoro uliochora kwenye moyo wako. Mimi ninaweza nikasema tu pole sana.
Wahenga walisema usipoziba ufa utajenga ukuta. Niliona dalili nyingi sana, lakini zote nilizifumbia macho kwa sababu nilikuwa nampenda. Lakini leo hii ufa umekuwa ukuta na ukuta umenigawanya na furaha yangu.
Ulijua kuna shida?
Moyo uliniambia mara nyingi, lakini mapenzi yaliniziba masikio. Nilikuwa naokota maua, kumbe chini yake kulikuwa na miba. Nilikuwa nakunywa asali, lakini kumbe ndani yake wamenichanganyia na sumu.
Mume wangu unaendaje hivi jamani? Sasa unatakaje kwenda kazini ukiwa lafu lafu hivi?
Sasa hapa lafu lafu gani mke wangu? Mimi nimekwambia nataka niwahi kazini.
Alafu kuna kitu kimoja bado sijakielewa. Na naona kabisa kuna dalili za kuondoka bila kunielewesha. Jana umezungumza na baba, lakini hujaniambia mlizungumza nini.
Sikia mke wangu. Wewe unaelewa mambo ya migogoro ya familia yetu. Yaani ni bora ukajiweka mbali, ukajiepusha. Kwa sababu haya mambo ni kama vile hayakuhusu tu.
Kwa hiyo umeamua kuingia kwenye migogoro ya kifamilia?
Mke wangu, haki ni yangu. Mimi sijaingia kwenye migogoro ya familia. Ila familia ndio imeingia migogoro na mimi. Na mimi siwezi nikaacha haki yangu yani ikapotea tu. Siwezi. Unaelewa? Na wewe unaelewa wale wananitafuta la moyoni. La uchungu alisahauliki.
Basi tuliza akili yako. Na ukumbuke huku nyuma kuna mtu anakutegemea. Siko tayari kukupoteza.
Sawa.
Okay.
Basi mimi naenda.
Okay. Baki salama basi.
Sawa.
Bonge.
Kwa hiyo unataka kusema alikuwa hana malengo na wewe?
Bro, mimi nilikuwa nasuka jamvi la ndoa, lakini kumbe yeye alikuwa anahesabu jinsi ya kulichoma moto. Nilikuwa naiona kesho yetu, lakini yeye alikuwa anaona kesho yake bila mimi. Kumbe nilikuwa kivuli tu. Jua lilipotokea, kivuli kikapotea.
Ah, kwa kweli hilo linauma sana.
Linauma mpaka roho. Wahenga walisema mtu ambaye aliwahi kung'atwa na nyoka hata akiguswa na jani tu hushtuka. Leo hata nikisikia neno na kupenda, moyo wangu hushtuka kama ndege alisikia bunduki.
Mimi niseme kitu tu kwako. Kuna maisha yanayoendelea baada ya mambo yote. Kwa hiyo natamani kukuomba, kaa katika mstari mwanaume, pambana na maisha yako mengine.
Sitapoteza tena muda kulilia kitu kilichopita, na somo lake nitalibeba milele. Kumbe sio kila anayekushika mkono anakusindikiza, bali wengine wanakushika mkono kujua mfukoni una nini.
Mapenzi ya kweli hayakosi muda, mapenzi ya dhati hayana ubize. Niliposema nakupenda, ulinijibu nakupenda pia, lakini haikutoka moyoni mwako, kwa sababu
Mzee, niko njiani. Sasa niambie mko wapi nije?
Umeamua kuja mwenyewe?
Unataka nije na nani? Nataka nilimalize hili swala mimi mwenyewe.
Kosa kubwa utakalofanya ni kuja na askari.
Acha uoga. Nije na askari wa kazi gani?
Basi njoo.
Mapenzi ya kweli hayakosi muda, mapenzi ya dhati hayana ubize.
Amekata simu.
Niliposema nakupenda, ulinijibu nakupenda pia, lakini haikutoka moyoni mwako, kwa sababu nakupenda.
Oh, karibuni. Niwaandalie vinywaji gani?
Ah, sisi tuko sawa, ila unaweza ukakaa hapo.
Karibuni sana, lakini mume wangu ametoka.
Najua, ila kilichonileta hapa si Chado, ni wewe.
Mimi?
Tangu awe na wewe amekuwa mtu mwingine kabisa Chado. Zamani hakuwa mtu wa kulilialilia mapenzi.
Hapana, mimi sijambadilisha Chado.
Unajua kwa nini hasa niko hapa? Kwa sababu najua wewe ndio udhaifu pekee uliombadilisha Chado. Na Chado hakuwahi kuwa dhaifu kama alivyo sasa hivi. Na nadhani unajua nilichozungumza na mume wako jana.
Hapana, sijui chochote mimi.
Kama kweli wewe ndiye mtu anayekusikiliza, basi mwambie aachie mali zote za mzee Mbonde.
Sawa, nitajitahidi, Lakini sina uhakika atanisikiliza kama unavyodhani.
Na kama hatakusikiliza, basi Amani itakuwa ni kitu cha kukumbukwa tu. Na kama hamjui baba yake, kupitia maumivu atakayoyapata, basi atalitaja jina la baba yake mzazi.
Halo? Nahitaji kuonana na wewe.
Kuna shida kubwa mama?
Hapana. Ila kuna kitu nahitaji tuzungumze.
Kitu gani?
Ni kuhusu Oktoba 22 uliozungumza na Debora.
Sawa. Haina shida.
Halo? Zubeida. Naomba tuonane. Nataka kujua ukweli. Sawa.
Chado. Sikutegemea ndugu yangu kama nitakukuta hapa. Nakushukuru sana ndugu yangu kwa kila kitu. Yaani nakushukuru sana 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 kakaangu kwa kila kitu. Yani. Asante sana. Yaani sikutegemea.
Kuna kitu kimoja tunakukumbusha. Usije ukamchokoza tena Mpalianda.
Nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa.
Sijakusikia vizuri.
Sirudii tena kia Mungu, sirudii tena kumchokoza. Lakini Dishani yuko wapi? Mbona simuoni?
Mimi nimetimiza majukumu yangu.
Sijaelewa unamaanisha nini?
Majukumu yangu ni kulinda usalama wa Dishani. Ila baada ya hapa kwamba ameenda wapi, anafanya nini, hayo hayanihusu.
Lakini kaka
Mpalianda,
Yep.
Acha mimi niwaache.
Sawa sawa.
Tuondoke.
Lakini si ushamalizana na kaka Chado? Eh?
Kaka yako ameniomba kuhusu kumchukua Dishani. Kuhusu kesi yako wewe na mimi iko pale pale.
Shamini leo natandikwa na mkongojo wangu. Tumaini langu ni wewe, ila unavunja moyo wangu. Nakuonyesha nakupenda kwa nguvu zangu zote.
Nilikuona siku ile kituoni unajitingisha tingisha tu mbele ya askari. Mshukuru sana kakako. Kakako nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Hajawahi kunifanyia ushenzi kama uliofanya wewe.
Na kama hukumaanisha ni bora usingeniambia. Maana neno la kupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu.